Tuliona Ruto jana akijitetea, anasema yeye ndio rais mzuri Kenya hii kuliko marais wote. Ruto anaweza fikia Kibaki? Eh? Mwambie Ruto aache kujipigia debe. Wacha Wakenya tumpigie debe. Eh, huwezi kucheza ngoma na uende uweze kujiwekea max. Eti wewe ni mzuri kucheza ngoma. Wale walioko nje, wewe ukiwa ndani ya uwanja, hao ndio watakwambia je, wewe uko sawa ama hauko sawa. Ruto amesema is the best president in Kenya. Ameshinda hao wengine wanne. We want to tell Mr. Ruto he's the worst president in Kenya. He was talking the opposite. Aliyekuwa anaongea, it was the opposite of what he was talking. He's the worst president in Kenya. Ni nini ameleta nzuri ambayo inasaidia mwananchi? Okay, maybe nasema he's the best president kwa ajili kuongoza watu wakiiba na kwa wizi. Kwa wizi is the best actually. Because government yake imekuwa one of the best government ni stealing. Hmm? Nini ameleta? Moi alituletea maziwa. Tunakumbuka maziwa ika. Kenyatta nani Uhuru alileta nani Kibaki alileta pikipiki za vijana. Leo vijana mamilioni kama nne wamepona. Swali ni kama leo Kibaki angeleta hiyo mambo ya pikipiki, hawa vijana wote tuko na wao wangalikuwa wapi? Eh? So Moi alileta maziwa ya Nyayo. Tunamkumbuka nayo tukiwa shuleni wakati tulikuwa hana chakula tunakunywa. Kibaki akatuletea pikipiki, vijana wanaendelea na akajenga mabarabara. Uhuru alipokuja aliongezea mapikipiki na pia Uhuru akatuachia railway. Hata kama ilikuwa pesa walipora, lakini Uhuru walipora na wakatengeneza. Ruto, wewe leo tukikupeleka nyumbani 2027, because tunakupeleka nyumbani direct. Ni nini umefanya baba, ambayo leo tunasema kwamba Ruto ameenda nyumbani? Apart from stealing, kuiba kutoka kwa Wakenya, apart from serikali yako kupora Wakenya pesa, apart from kuongeza ushuru, ni nini tutakao tuseme kwamba Mr. Ruto alifanya tuseme, "Hey, Ruto ametuachia hii"? Nini? Nothing. Ni pesa kuporwa. Eh? Tutakukumbuka kwa wakati ambapo vijana wameuawa, tutakumbuka na wanadamu ulimwaga. Ruto is the one of the president ambaye alimwaga damu katika nchi ya Kenya. Tutachukua close to 10 years to cleanse the country because of the blood has been too much. Kidnapping and the blood shedding in the country. Maybe tutakumbuka na hizo. Lakini huwezi kaa uambie watu kwamba wewe you are the best president. Si wache watu wakwambie. Eh? Mwamba ngoma avutii kwake. Unajipigia debe watu waseme you are the best president. Hiyo sio kula kitu pale. Si matendo inaonekana. Eh? Matendo inaonekana. Kama tumekuwa na the worst president ambaye hatungelala tuamuke leo hii tupate akiwa kwa kiti tena 2027, tupige kura alafu tulale tuamuke akiwa kwa kiti ni Ruto. Hmm? Sijui itakuwaje siku hiyo hata tutahama Kenya wengine bana. Hatutaki kabisa huyu Ruto, hatukutaki. Haya, turudi swali la pili. Is there any president in Kenya who has been rejected kama Ruto? Hmm? So, Ruto hawezi kuja kutuambia kwamba he is the best president. President for who? Eh? Mtu ambaye watu wanamwandamia tangu kuwepo na uhuru Kenya. Hakuna siku watu wamewahi State House wakipinga rais atoke. Hakuna rais ambaye amewahi pingwa Kenya hii kama Ruto. So Mr. Ruto, tunakwambia tu wewe, kula hiyo umekula, fanya vile umefanya, 2027 tunakupeleka nyumbani. Kwa sababu hii kiti si yako. Na hii kiti si wewe si lazima ukue hapo. Kuna watu wengi tu wanaweza kutuongoza. Mimi naongea kama mtetezi wa wanyonge na mtumishi wa Mungu. Maana mimi sisi ndio tuko kwa ground. Tunajua ile uchungu watu wanapitia. Wale watu wote mnapata kwa mkutano ya Ruto wamejaa pale, sio wamepewa 1,000 moja kila mtu. Wao wanalipa pesa ndio waende huko. Sasa utaishi niambie huyu mtu ako hapo kwa sababu anapenda Ruto? Kuna kitu kama hiyo. So Mr. President Ruto, kuja pole pole baba. Ulituambia kitambo Mr. Ruto, wajinga ulisha Kenya. Kindly baba. Wajinga ulisha Kenya. Hawezi kuna mtu atadanganya hapa tena. Wewe kula hiyo umekula basi. Ikifika mwisho wa 2027, wakubwa wako ambao walio kuajiri kazi ambao ni wa Kenya wakupeleka nyumbani. Mimi hapa mtetezi wa wanyonge na kiongozi. Thank you.